Majina pamoja na taasisi mbalimbali ambazo zimetajwa kuwania tuzo za mwaka huu za TDA ama Tanzania Digital Awards yametangazwa, ambapo kuna jumla ya category 12 alafu kuna subcategories 57. Yani main categories ziko 12 alafu chini yake kuna vipengele vingine ambavyo vipo 57. Sasa ukiingia katika website ya TDA ambayo ni www.digitalawards.co.tz utakutana na mwonekano kama huu hapa. Sasa cha kufanya, kuna home, kuna TDA 2021, so bonyeza kwenye categories. Ukibonyeza kwenye categories utakutana na hii hapa, alafu bonyeza kwenye sehemu inaitwa cast your vote now. Kwa yule ambaye amekuja mara ya kwanza itamuomba namba ya simu au email, so weka hapo then itakuleta hapa. Sasa nikutajie majina na taasisi ambazo zimetajwa katika tuzo hizi za mwaka huu 2021. Ukiangalia hapa kuna Honorary Award, hakuna mtu yoyote aliyetajwa ama taasisi yote iliyotajwa, kwa sababu hii itafahamika siku hiyo ya utoaji wa tuzo. Kuna kipengele hiki cha kwanza kinaitwa Digital and Telecommunications. So ukibonyeza hapa zinakuja hizo zilizotajwa. Sasa hii inahusu makampuni ya simu. Telecommunication Company of the Year wanaochuana ni Vodacom, Airtel, Tigo, Zantel na Halotel. Alafu Best Mobile Money Application ni Easy Pesa, Halo Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money pamoja na M-Pesa. Innovative Telecommunication Company of the Year kuna Zantel, Tigo, Halotel, Airtel pamoja na Vodacom. Alafu Telecommunication Company with the Best Customer Care ni Vodacom, Tigo, Airtel, Zantel pamoja na Halotel. Hicho kilikuwa ni kipengele cha Digital and Telecommunications. Tuende kwenye kipengele kingine kinaitwa Digital Governance. Hapa kuna Best Government Leader on Social Media Male, Mbelwa Kairuki, huyu ni Ambassador of Tanzania in China. Mwigulu Nchemba, Minister of Finance and Planning. Juma Aweso, Minister of Water and Irrigation. Kitila Mkumbo, Minister of Industry and Trade, pamoja na January Makamba ambaye ni Minister of Energy. Wameandika Kiingereza lakini waziri wa nishati, waziri wa biashara na viwanda, waziri wa maji na umwagiliaji, waziri wa fedha na mipango, pamoja na balozi wa Tanzania nchini China. Alafu kwenye Best Government Agency on Digital, uhamiaji hapa Immigration Department, Tanzania Railway Corporation TRC, TANESCO, TRA pamoja na Tanzania Communications Regulatory Authority yani TCRA. Alafu Digital Politician of the Year ni Humphrey Polepole, January Makamba, Godbless Lema, Faustin Ndugulile pamoja na Zitto Kabwe. Government Page of the Year, Ministry of Works and Transport, Ministry of Health, msemaji mkuu wa serikali, Ikulu Mawasiliano pamoja na Tanzania Railways Corporation TRC. Digital Innovation for Social Service Provision, GEPG, e-Tax Filing, TRA, Passport Application, Luku pamoja na BRELA ORS. Best Government Leader on Social Media Female, Rosie Manumba Dead, Kigoma District, Halima Bulembo Muheza, mkuu wa wilaya Muheza, Ummy Mwalimu, Jokate Mwegelo, mkuu wa wilaya wa Temeke, Zainab Abdalla, mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Alafu Best Political Party Use of Social Media, Chama cha Mapinduzi, ACT Wazalendo, Chadema. Alafu Digital Politician of the Year Female, Jokate Mwegelo, Dr. Tulia Ackson, Catherine Ruge, Ummy Mwalimu pamoja na Neema Lugangira. Best Government Ministry on Digital, wizara hii ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Kazi na Usafirishaji pamoja na Wizara ya Afya. Sasa hicho kilikuwa ni kipengele cha Digital Governance. Kipengele cha Digital Banking, hapa Bank of the Year kuna NMB Bank, NBC, CRDB Bank, Equity Bank pamoja na Exim Bank. Best Innovative Bank of the Year, Equity Bank, NBC, CRDB Bank, NMB Bank, Exim Bank. Best Banking App, NBC Kiganjani, Exim Online Banking, Sim Banking, NMB Mkononi pamoja na Easy Banking. Best Customer Care, Equity Bank, CRDB Bank, NMB Bank, Msizwa pamoja na Exim Bank. Kwa hiyo hapa unachagua ambaye benki ambayo unaikubali, unapiga kura. Twende kwenye digital media. Kuna digital media, well, good news ni kwamba nimetajwa vile vile hapa. So kuna mimi Frederick Bundala, kuna Yasini Ngitu, huyu yuko Bongo 5, kuna Alifa Saidi, kuna Chris Favors, shout kwa Chris Favors pia ametajwa kutoka SnS pamoja na Millard Ayo.
Online Radio of the Year kuna 255 Global Radio, alafu na Boresha Radio. Digital TV of the Year kuna IOTV, Dar24, Joti TV, Global TV Online and guess what, pamoja na Simulizi na Sauti. Blog of the Year, Millard Ayo, Global Publishers, The Chanzo, Bongo 5 pamoja na Nukta Africa. Best Digital Journalist Female kuna Hadija Halifa yuko DW, Dini Nasoro yuko Dizim, Veronica Mrema, Anna Mbawala wa Global TV pamoja na Gertrude Ndibalema wa Ndiba Talks. Best Media House on Digital hapa kuna Wasafi Media, EFM, Mwananchi Communications, Clouds Media pamoja na Azam Media. So yeyote ambaye unamkubali unaweza ukampigia kura hapo. Kipengele kingine ni Digital Communication. Hapa subcategory zake ni pamoja na Content Creator of the Year, kuna Millard Ayo, kuna mimi Frederick Bundala, kuna Dr. Ulimwengu, kuna Masud Kipanya pamoja na Joti. Influencer of the Year kuna Haji Manara, Diamond Platnumz, Jokate Mwegelo, Fatma Karume pamoja na Ummy Mwalimu. Photographer of the Year Makungu, Ose Greka Sinare, Imani Nsamila, Rabi Francis Hume pamoja na Albert Manifesta. Graphic Design of the Year kuna Claudian Bennett, Samuel Yalong, Jabil FX, Mula Designer pamoja na Karim Salkim. Videographer of the Year kuna Onecha Makungu, LMD, Kifesi pamoja na Sikos. Kipengele kingine ni Digital Diplomacy. Hapa subcategories ni pamoja na Best International Agency in Digital, World Bank Tanzania, United Nations Tanzania, Rael Tanzania, Plan Tanzania, UNICEF Tanzania, Foreign Mission Embassy Page of the Year, US Embassy in Tanzania, EU in Tanzania, Chinese Embassy, Canadian High Commission, Swedish Embassy. Diplomatic Leader of the Year in Social Media, Pamela O'Donnell ni High Commissioner of Canada to Tanzania, Mette Norgaard Spandet, Danish Ambassador, Zlatan Milisic, UN Resident Coordinator, Peter Van Acker, Ambassador of Belgium, na Donald J. Wright, US Ambassador to Tanzania. Kipengele kingine ni Digital Entertainment. Subcategory zake Digital Artist of the Year Male, Alikiba, Mbosso, Diamond Platnumz, Harmonize na Rayvanny. Digital Artist of the Year Female, Maua Sama, Rosary, Lina, Nandy, Zuchu. Digital Sports Club of the Year, Mbeya City, Simba Sports Club, Young Africans, Yanga, Ruvu Shooting pamoja na Azam FC. Digital Athlete of the Year Male, Mbwana Samatta, Faisal Salum, John Bocco, Hassan Mwakinyo pamoja na Simon Msuva. Digital Comedian of the Year Female, Katarina Karatu, Gladness Kifaluka, Tabu Mtingita, Ebitoke pamoja na Mama Nairo. Digital Comedian of the Year Male, J Mondi, Oka Martin, John Master, Gulvani pamoja na Joti. Kipengele kingine ni People's Choice Awards, chaguo la watu. Mohamed Dewji, Diamond Platnumz, Haji Manara, Jokate Mwegelo pamoja na Ummy Mwalimu. Kipengele kingine ni Digital Marketing and Business. Subcategory zake Social Media Marketing Campaign of the Year ni zaidi ya furaha ya METL Group, mkubwa wao Pepsi, Kimbiza na 4G ya ukweli Vodacom Tanzania, burudika popote Coca-Cola, ni zaidi ya pesa Tigo Pesa. Entrepreneur on the Digital Male, hapa kuna Benjamin Fernandez, Sheria Ngowi, Carlos Bastos ambaye ni Kalito Samaki, Mwinula Kingankono pamoja na Dr. Ulimwengu. Alafu Local Brands on Digital, Sheria Ngowi, Active Mamas, New Year Essence, Zara Tours and Lavi. Digital Marketing Agency of the Year, Artwood Marketing and Communications, Kiwi Media Solutions, Pixadon Media, Smart Codes pamoja na Horizon Digital Tanzania. Corporate Leader of the Year on Social Media Female, Fauzia Malik, CEO wa Cool Blue and Tembo Tiles, Fatma Dewji, Director of Marketing at Metal Group, Ruth Zaipuna, CEO NMB Bank, Miranda Naiman, CEO Empower Limited, pamoja na Naike Moshi, founder and CEO of Wima. Corporate Leader of the Year on Social Media Male, Faraji Asasi, Joseph Kusaga, CEO Clouds Media Group, Abdulmajid Nsekela, CEO CRDB Bank, Mohamed Dewji, CEO Metal, and Eric Shigongo, Global Publishers Limited. Entrepreneur on the Digital Female, Hadija Jabil, Zainab Ansel, Zara Tours, Shishi, Shilole Food, Irene Vambi, Mrembo Naturals, and Helen Dawson, Nuya Essence. Kipengele kingine ni Digital Advocacy. Subcategory zake ni Best NGO Leader of the Year on Social Media Male, Francis Kiwanga, FCS, Aidan Yakuze, Twaweza, Onesmo Olengurumwa, THRDC, Ian Tarimo, Tai Tanzania na Semkai Kilonzo, Police Forum. Best Social Media Advocacy Campaign, Barakoa Inaokoa, UNICEF Tanzania, Nizamu ya Wabunge, Msichana Initiative, Girls Take Over, Plan Tanzania, Ustawi Salama Mtandaoni, Women at Web TZ pamoja na Aminia Usawa, LHRC. Alafu kipengele cha mwisho ambacho ni Digital Innovation. Digital Innovation in Finance and Banking, Nala, Sarafu, Chomoka na Nilipe na Tunza. Digital Innovation in Health, MedPack Tanzania, MyHI, Mobile Afya, Life Plus pamoja na Medicare Health. Digital Innovation in Agriculture, Imani Lubaba, Ninayo, Genge Express, Agritest and Kilimo Fresh. Startup of the Year, Ramani Iyo, Tunza, Life Plus, Smart Class pamoja na MyHI. Digital Innovation in Education, My Elimu, Bungo, Mtabe, Shule Direct na Smart Class. Digital Innovator of the Year, Mark Eric Tixo, Dr. Ali Katau, Life Plus, Maarufu Muyaga, Nderemo App, Ruben Mashauri, Web FD, Mwinula Kingankono, Tunza. Alafu Digital Innovation in Justice, Bunge Forum, TIFLD, Haki Kiganjani, LHRC, Sheria Kiganjani pamoja na Haki Yangu. Ya mwisho ni Digital Innovation in Transport and Mobility, Twenzao App, Border Bike, Tantax, Nibebe App pamoja na Ping. So hayo ndio majina, taasisi pamoja na watu ambao wametajwa kuwania tuzo za mwaka huu za Tanzania Digital Awards. Kwa hiyo fanya kwenda kupiga kura sasa, mchague unayekubali na kuwekea linki vile vile kwenye description ya video hii, sehemu ambayo unaweza kwenda kupiga kura sasa. Kura hizo zitapigwa, bado hawajasema ni mpaka lini. Nimeingia hapa katika page yao ya Instagram, I think watatangaza soon, lakini kwa sasa unaweza kwenda kupiga kura. Siku zinazokwenda watatangazia tuzo zitafanyika lini na wapi na vitu kama hivyo.